Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Hii ni tuzo ya tatu kwa Meddie Kagere MK14 The Terminator kutokea Simba, ambaye pia ndiye mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa amefunga magoli 23, wakati upande wa Ndayiragije ikiwa ni tuzo yake ya pili. Namzungumzia kocha wa KMC kama sijatoka nje ya mstari ambao nilikuwa nazungumzia. Karibu sana kwenye kile ambacho unafikiri kwamba ni sahihi kuweza kukipata. Nazungumzia taarifa zote kupitia sehemu moja tu, naizungumzia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kumekuwa na gumzo sana kuhusiana na hili, lakini sasa nakuletea rasmi na unafahamu kwa kina kuhusiana na hilo. Kisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele, then unaendelea kupokea taarifa bila wasiwasi wa aina yoyote ile ambayo inatokea Tanzania na nje ya Tanzania. Striker wa Simba Meddie Kagere na kocha Etienne Ndayiragije wametoa tuzo ya mwezi Mei kwa kufanya vizuri wakati ligi kuu bara iliyomalizika hivi karibuni. Hii ni tuzo ya tatu kwa Kagere ambaye pia ndiye mfungaji bora wa ligi kuu akiwa amefunga goli 23, wakati upande wa Ndayiragije ni tuzo yake ya pili. Kagere alipata tuzo ya kwanza Agosti mwaka jana, tuzo ya pili ikiwa Februari, na hii ni ya tatu kwa mchezaji huyo. Kagere amewapiga chini, amewapiga bao wachezaji wenzake wawili waliokuwa kwenye kinyang'anyiro hicho, Blaise Bigirimana ambaye kwa sasa amesaini kuchezea Namungo Football Club msimu ujao, pamoja na Tariq Saif wa Biashara United. Ndayiragije raia wa Burundi ametoa kumalizana na Azam, ambako anatarajia kumalizana na Azam Football Club kwa ajili ya msimu ujao, na amewatupa makocha wenzake Malale 50 wa Alliance pamoja na Patrick Aussems wa Simba. Lakini kwa upande mwingine, minara wa tuzo TPL 2018 2019 namba 1 Augustine Meddie Kagere, Septemba ni Eliud Ambokile, lakini Oktoba ni Emmanuel Ano Lioki, Novemba Heritier Makambo. Disemba ilikuwa ni Heritier Makambo mara nyingine, Januari ilikuwa ni Dickson Ambundo kutokea Alliance, Februari ilikuwa ni Meddie Kagere, Machi ilikuwa ni John Raphael Bocco, Aprili ilikuwa ni John Raphael Bocco, Mei akiwa pia ni Meddie Kagere MK14 akitengeneza kwa mara nyingine tena kwa mfumo mwingine tena mara ya tatu mfululizo kwa mwezi Agosti. Hii ilikuwa ni kwa namna hiyo imekaa kupitia katika taarifa zetu mbalimbali. Kumbukwe kwamba Meddie Kagere amechaguliwa na kamati ya tuzo iliyo chini ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Mei, ambako Kagere ametoa tuzo hiyo akiwashinda wachezaji wenzake wawili aliofika nao fainali ambao ni Bigirimana Blaise, kama alivyokuambia, mshambuliaji alikuwa akikipiga Alliance kabla ya kusaini kule katika timu ya Namungo, lakini pia Tariki Kiakala kutoka Biashara United ya kule Musoma. Mimi naitwa Kevin Nova, ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Karibu wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai, uweze kupokea taarifa hizi bila wasiwasi wa aina yoyote ile, ikiwa ni sehemu moja tu ambayo unaweza ukaenjoy na kupokea taarifa hizi kwa undani zenye udhibitisho, uchambuzi pamoja na maoni kwa dakika zote ambazo endelea kutufuatilia kupitia hapa Dream Online TV. Mpaka wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu, hakikisha una subscribe, baada hapo unabonyeza alama kengele, unachia maoni yako, unaendelea kuwa sehemu ya familia kubwa sana ya Dream Online TV. Asante.